Napenda tuangalie pamoja somo ambalo tumekuwa nalo katika mwezi huu wote. Tumekuwa tukiongea habari za siri za ufalme wa Mungu, na tunajua wazi ufalme wa mbinguni tayari uko mioyoni mwetu. Kwa Yesu Kristo kuzaliwa na kufa msalabani, akauachilia ufalme. Lakini tunajua tunasubiri Kristo kurudi mara ya pili kwa ajili ya kwenda kuishi na Baba milele na milele kule nyumbani. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana akasema, nikauona mji mtakatifu Jerusalem ukishuka kama bibi harusi aliyepandwa tayari kwa ajili ya bwana harusi wake. Mji ule ni wa dhahabu. Ninatamani tukutane pale katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa leo tunaongea kuhusu siri za ufalme wa mbinguni. Nafikiri mnakumbuka vizuri tulikuwa tunaongea katika wiki mbili tatu zilizopita, tunapomalizia Ijumaa ya mwisho ya mwaka huu, kwamba Bwana Yesu alizificha siri za ufalme wa mbinguni, zimefichika. Ndio maana kitabu cha Isaya nasema, nitakupa mali iliyofichwa gizani, nitakupa hazina iliyofichwa sirini na mali iliyofichwa gizani. Kwa Mungu ndio maana Mungu hamuoni. Kwani kuna mtu anamuona Mungu hapa? Ila katika roho zetu tunamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haonekani, lakini unasema hapa huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili sio mwanadamu, ni nani? Kwa ndivyo ilivyo, ufalme wa mbinguni hauonekani kwa macho. Ndio maana Bwana Yesu akasema, msije mkasema tutaenda kutafuta mjini au sehemu yoyote, tutafuta kwa njia ya siri. Kitabu cha Luka 4:34 tunakumbuka tulisoma pamoja kwamba Bwana Yesu pasipo mfano akufundisha neno. Na tukasema kuna mifano 12 katika Biblia Takatifu ambayo Bwana Yesu alitoa kuhusu ufalme wa mbinguni. Sasa leo nataka kuonesha funguo 4 zilizojificha za ufalme wa mbinguni. Funguo 4 zilizojificha za ufalme wa mbinguni. Kama ambavyo nilikuja leo jioni nikiwa na funguo, nilipoingiza kwenye mlango ilikataa kufunguka. Nikajiuliza kuna nini, ikabidi nitafute funguo ambao unafungua mlango. Ukiwa na funguo hakuna jasho, ila usipokuwa na funguo, mfano ujui funguo za magonjwa, kutibu magonjwa ni nini. Kama ujui dawa ya ugonjwa fulani, hata utumie nguvu kiasi gani huwezi kupata majibu. Kwa kuna funguo 4 ambazo kila Mkristo zimeficha siri ya ufalme wa mbinguni katika Biblia, na zinadhihirika katika matendo mbalimbali ambayo Bwana Yesu aliweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ambayo tutashiriki meza ya Bwana. Kwa ufunguo mojawapo ya kwanza ya ufalme wa mbinguni ni ufunguo unaitwa funguo wa meza ya Bwana au sakramenti ya meza ya Bwana. Wakatoliki wanapenda kuita jina la sakramenti, meza takatifu ya Bwana. Mpendwa katika Bwana, meza ya Bwana ni kitu gani? Meza ya Bwana ni ishara na uhalisia wa kuhusu kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Kwa nini Bwana Yesu alikufa na kufufuka? Bwana Yesu alikufa kwa mateso kwa sababu damu yake ilimwagika. Bwana Yesu alikufa kwa mateso kwa sababu alitaka mwili wake uumie ili sisi tusipate matatizo ya mwili wetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mnajua vizuri. Sasa kwa nini Bwana Yesu alifufuka? Nitakwambia baadaye siri ya mlango mwingine ambao ni msingi. Kwa naomba niongee kuhusu meza ya Bwana. Meza ya Bwana yoyote inakuwa na vitu viwili. Cha kwanza ni mkate ambao kiimani, imani ni nini? Ni matarajio ya mambo yasiyo, uhakika wa mambo yasiyoonekana, matarajio ya mambo ambayo hayajawa bayana bado. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Lakini natamani uisome imani kulingana na Bwana Yesu alivyoeleza katika kitabu cha Marko. Marko sura ya 11. Natamani sana uelewe mstari huo alipoelezea Bwana Yesu kuhusu imani. Acha hiyo Waebrania 11, Marko 11 ameiweka vizuri sana. Anasema lugha ambayo natamani tuiangalie pamoja, mstari wa 22. Anasema, sikiliza kwa makini. Naomba tuanzie mstari wa 22. Anasema Yesu Akajibu akawaambia, mwaminini Mungu, kuweni na imani na Mungu anachokisema. Sikiza kwa makini, 23. Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba yale yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa unaamini yale unayoyasema yametukia. Unapochukua mkate unasema huu mkate ni mwili halisi wa Yesu. Kwa hiyo unapokunywa, Bwana Yesu alisema kwa kupigwa kwake mimi nimefanya nini? Nimepona. Kwa hiyo unapokula mkate huu, magonjwa yasikubali. Nitang'ang'ana leo kwenye ibada mpaka magonjwa yatoke katika jina la Yesu. Lakini sio magonjwa tu. Anasema yeye alitoa manyanyaso yetu. Yeye alichukua udhaifu wetu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53 mstari wa 5. Kwa changamoto yoyote ya kimwili, unapochukua meza, unapochukua mkate, jua kwamba huu ni mwili wa Yesu. Ulimwengu wa roho unajua ni mwili wa Yesu. Ngoja nikwambie kitu. Tanzania ina katiba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona kama ni kitabu cha kawaida, lakini hebu ikanyage ile katiba au vunja katiba uone, au sheria. Kuna sheria zinaongoza nchi hii. Siku unapoanza kuvunja sheria ndipo utajua kwamba sheria inafanya nini? Inafanya kazi. Lakini kama hujavunja sheria, unaenda katika namna ya sheria, huwezi kuona tatizo. Ndivyo ilivyo meza ya Bwana katika ulimwengu wa roho. Unapochukua mkate, shetani anakuona umeshika mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani apige mkono wako pap uangushe, lakini anakupiga kwa kukuondolea imani. Watu wengi wanaenda kuchukua mkate kwa mazoea. Ndio maana kuna wakati unachukua mkate huku unatetemeka. Oh, mwili wa mwana wa Mungu. Kwa sababu kwa imani ulionayo ndani inakufanya ujue huu ni mwili wa Yesu. Magonjwa ndani yangu yamefika mwisho. Cha pili ni damu ambayo ni divai. Nimekwambia imani, mtu yote akiwaambia mlima huu ng'oka, akaamini moyoni mwake yale anayosema yametukia, atakuwa yake. Kwamba napochukua sasa hii divai kabisa, ninaamini ni damu ya Yesu. Damu inasaidia nini? Anasema ni damu ya agano. Agano maana yake ni mapatano. Damu ya Yesu haifanyi chochote zaidi ya kuwa ni mapatano ya wewe na Mungu, kwamba sasa wewe umemwamini Yesu, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana yake unapoingia katika damu ya Yesu, kinacholeta kuingia pale ni mwana wa Mungu ambaye alitolewa akamwaga damu. Ile damu ndio inakufanya uingie katika mapatano na Mungu, kwamba usipotee bali upate uzima wa milele. Kwa unapokunywa damu, ulimwengu wa roho unaona unaingia katika uzima wa milele. Sasa nisikize kwa makini. Ukitaka kunielewa vizuri somo hilo, tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 30. Utanielewa. Nataka tuende taratibu kwa sababu nakwambia ndio funguo mojawapo. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 30. Sikiza kwa makini. Anasema, sikiza kwa makini. Maana naanza naomba nianzie 29 ili tuelewane vizuri. Anasema maana alaye na kunywa, alaye na kufanya nini? Unapokuja kula karobose na kunywa, kula damu na kunywa, kula mkate na kunywa damu au kunywa divai. Anasema hivi, ula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Kwa unapoanza kula, nafsi yako inakwambia nini? Unajihukumu mwenyewe. Sikiza kwa makini. Kwa kutopambanua ule mwili, kutojua unafanya kitu gani. Mstari wa 30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu hawawezi. Ukinywa meza ya Bwana bila imani unakuwa mgonjwa. Unajua kutoweza? Umesha kukaa katika nafasi ambayo unajisikia uko kama mgonjwa lakini sio mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako umekuwa mdhaifu, yani upo tu, ndio una nguvu, unatembea, uumwi chochote. Ukienda hospitali na kupima huna chochote, lakini ukijiangalia unajiona kama sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umevalishwa gunia la mtu mwingine vile, na unatembea kama mtu mwingine. Kwa ukinywa mwili huu na damu hii bila imani, Bila kujipambanua, au unaendelea kuishi maisha ambayo ni ya dhambi. Cha kwanza, matatizo yake ya kwanza, unaanza kuwa mdhaifu. La pili, sikiza kwa makini. La pili anasema na dhaifu. Udhaifu maana yake magonjwa. Magonjwa, utashangaa, unashangaa mtu anakuja kanisani, mnamuombea lakini haponi, mnapambana na nguvu za giza hazitoki kwa sababu ya udhaifu ambao unakuwa umeingia kutokana na meza hiyo. La tatu, sikiza kwa makini. Na watu kadhaa kadhaa wamelala. Na Mungu huwa anafanya kitu kimoja kirahisi. Somesha muamini Yesu, ni bora ufe usiwepo tena. Na anasema sio kwamba unakufa, mbinguni utaingia, lakini maisha yako yatakuwa yamekatishwa kabla ya wakati. Maisha yako hayatafika mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindwa kujipambanua mwili wako, umeenda kula meza ya Bwana huku unachanganya mambo.